Sonko ameamrishwa kutochapisha taarifa zozote zinazohusu waliokuwa mawakili wake Cecil Miller na George Kithi. Amri hiyo imetolewa na mahakama kufuatia msururu wa uvumbuzi mitandaoni aliyotoa Sonko akiwaanika maafisa wa idara ya mahakama, ikiwemo Jaji Said Chitembwe, kwa kile alichokiita uozo uliopo katika idara ya mahakama.
Cecil Miller na George Kithi wamefika mahakamani na kupata utaratibu wa kuzuia Sonko kuchapisha taarifa zaidi kuwahusu.
Kuna kesi ambayo alikuwa amefanya, akalipwa 53 million.
Hivi karibuni Sonko amekuwa akichapisha taarifa na kanda za video zinazokisia kuonyesha maafisa wa idara ya mahakama ikiwemo Jaji Said Chitembwe wakipanga njama kinyume na sheria ikiwemo kupokea hongo, taarifa ambazo zimeibua mijadala katika mitandao ya Twitter na katika nyanja zingine za kijamii. Kabla ya amri ya kusitisha, Sonko alikuwa amechapisha msururu wa taarifa zinazodaiwa kuonyesha Jaji Chitembwe akihusishwa na kula rushwa. Zaidi ya hayo, taarifa hizo za Sonko zilidai kuwa Chitembwe na gavana wa kaunti ya Nairobi Ann Kananu walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, jambo ambalo Sonko anadai lilipelekea wawili hao kupanga njama ya kumng'oa Sonko kutoka kwa kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi. Hata hivyo, Jaji Said Juma Chitembwe amejitokeza kupuuza video na rekodi za simu alizozichapisha Sonko, akisema video hizo za Sonko hazina ukweli wowote. Kulingana na jaji huyo, Sonko alitoa video hizo kutokana na hasira za uamuzi aliyoutoa Chitembwe wa kumng'oa kama gavana wa Nairobi, wadhifa ambao sasa umemwangukia Ann Kananu.
Akamchukua akaenda akamnyoroshea ile hoteli nilikuwa na kutuma huko Savo.
Kwenda kulala naye huko najua.
Akaenda na akaenda akachukua milioni 10.
Kufuatia video hizo za ufichuzi wa Sonko, chama cha mawakili nchini kikiongozwa na wakili Eric Theuri kimemtaka Chitembwe kujiuzulu kutoka kwa ofisi yake kama jaji wa mahakama kuu, lakini Chitembwe ametupilia mbali matakwa yao akisema hawezi kuondoka kwa wadhifa wake huo. Video hizo za Sonko zaidi zilikisia kuonyesha Chitembwe akipokea hongo ili kutoa uamuzi kinyume na sheria katika kesi moja ya shamba aliyokuwa anaisikiliza na zilihusisha jamaa anayedaiwa kuwa kakake Chitembwe.
Nimwombe mzee aongee na Muchelule. 50 million yeye atatoa saba. Akitoa saba, akasema, wewe Amani ukizungumza na mzee akiongea na Muchelule, wewe pia nitakuangalia kivyako.
Jaji huyo ameyakanusha madai hayo. Japo amekana kuhusika katika skendo zilizotajwa katika video hizo za Sonko, Chitembwe amejitetea akisema baadhi ya video hizo ambazo anasikika akiongea zilichukuliwa mapema mwezi Julai baada tu ya jaji huyo kutoa uamuzi katika kesi ambayo Kananu alimshinda Sonko katika kinyang'anyiro cha mahakamani cha ugavana wa Nairobi. Asubuhi hii ya leo, Sonko ametoa taarifa kuhusu amri ya mahakama ya kumtaka akome kutoa taarifa zaidi zinazowataja baadhi ya wahusika katika sakata hizo za Chitembwe, akisema alikuwa tayari kutoa taarifa zaidi hii leo kuhusiana na kesi hiyo. Kando na kumtaka jiuzulu kutoka kwa wadhifa wake, chama hicho cha mawakili kimetaka idara ya mahakama kuchunguza maadili na tabia za Jaji Chitembwe kwa undani kufuatia sakata hizo alizohusishwa na Sonko. Kulingana na katiba, jaji wa mahakama kuu anaweza kuondolewa ofisini iwapo atapatikana kuwa na makosa ya kutumia ofisi vibaya ama kuvunja sheria zinazowaongoza majaji wa mahakama kuu. Hata hivyo, mchakato wa kuondolewa kwa majaji unaweza tu kuanzishwa na tume ya utumishi wa mahakama JSC kupitia uamuzi wa tume hiyo au kufuatia ombi la mtu wa nje kumtaka jaji fulani aondolewe. Baada na iwapo tume ya JSC itampata jaji huyo kuwa na makosa, itapeleka ombi hilo kwa rais, na katika kipindi cha siku 14 rais atamuondoa jaji huyo ofisini kwa muda ili kutoa nafasi kwa uchunguzi zaidi. Baada ya hapo, katiba inamtaka rais kuunda tume ya kuchunguza jaji huyo ambayo itahusisha wanasheria wateule ikiwemo wakili mwenye tajriba ya miaka 15. Iwapo tume hiyo itampata jaji mshukiwa kuwa na makosa, itapendekeza jaji huyo aondolewe na rais. Iwapo jaji huyo ataondolewa, katiba inampa siku 10 baada ya kuondolewa rasmi za kukata rufaa. Alice Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Mtazamaji.